Yes, back again to the single life again ni maneno yaliyoandikwa na star wa muziki wa Bongo Flava Rajab Abdul Kahali maarufu kwa jina la Harmonize katika Insta story yake, akimaanisha kwamba tayari ameshaachana na mpenzi wake mwenye asili ya Kimarekani anayejulikana kwa jina la Briana. Harmonize alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mrembo all the way from Italia, Mtaliano fulani hivi akijulikana kwa jina la Sara. Na kabla ya kuanzisha mahusiano na mwanadada kutoka hapa hapa nchini Tanzania, hapa nikimaanisha Kajala Masanja. Na ifahamike tu kwamba mahusiano ya Harmonize na Briana yalidumu kwa muda usiozidi miezi 4, na mpaka sasa sababu ya kuvunjika kwa mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Briana hazijajulikana. Nyota huyu anayekubalika zaidi kwenye tasnia ya muziki wa ndani na nje ya Tanzania, special Nigeria, amekuwa akifanya sana collaboration nzuri na wasanii wakubwa kutoka nchini Nigeria. Hapa nikimaanisha mtu mzima Burna Boy na wengine wengine wengi. Pia nchini Kenya amekuwa akifanya vizuri sana, na this time around ana collab na msanii kutoka Kenya na kimaanisha Otile Brown. Mwamba huyu alizaliwa mwaka 1994 Machi 15 huko Kochi Holi, Mtwara nchini Tanzania, na mpaka sasa anatamba na album mbalimbali zinazofanya vizuri zaidi ikiwemo High School pamoja na Afro East. Makonde huyu anajulikana pia kwa jina la Jeshi Tembo. Anafahamika zaidi kwa kufanya ngoma kali kama vile Kwangwaru aliyokufanya na Simba kutoka mbuga ya Tandale, ikimaanisha Diamond Platnumz, Chibu Dangote, Show Me aliyokufanya na Rich Mavoko ambayo ni CEO wa Billionaire Kids, pamoja pia na Never Give Up, moja kati ya inspiration song. Ukitaja moja kati ya inspiration song zinazofanya vizuri Tanzania huwezi ukaacha Never Give Up. Na ikumbuke tu pia kwamba Harmonize ndiye msanii wa kwanza kusainiwa katika record label kubwa hapa Tanzania ikimaanisha WCB, na vile vile ndiye msanii wa kwanza hapa Tanzania kuvunja mkataba wa takriban miaka 10 na kulipa shilingi milioni 600 kwa aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz. Na unaambiwa kwamba sababu za kuvunjika kwa mkataba huo ni sababu za kimaslahi kati yake yeye na bosi wake anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz ambaye pia ndiye CEO wa WCB. Naitwa BK kutoka SD Mseto. Usahau kusubscribe YouTube channel yetu, utakuwa umetisha sana. Pia bonyeza alama ya kengele, utakuwa unapata notification mara baada ya kuupload taarifa mpya. Asante sana.